Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa kocha mkuu raia wa Algeria Abdelhak Benchikha. Sote tunafahamu Abdelhak Benchikha ni kocha ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba msimu huu akichukua nafasi ya Mbrazili Roberto Oliveira, ambapo Simba waliweza kuvunja mkataba naye. Sasa habari zikufikie, wakati kocha huyu anakabidhiwa kijiti na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, miongoni mwa masharti ambayo Simba waliweza kumpa ni kwamba kocha huyu aweze kulitwaa kombe la ligi kuu ya NBC, kulitwaa kombe la Azam Sports Federation Cup, bila kusahau kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kufika hatua ya nusu fainali. Lakini tunaona kwa upande mwingine kocha huyu ameshindwa kutimizwa yale malengo ambayo Simba waliweza kumwekea, ambapo ikumbukwe katika ligi ya mabingwa barani Afrika Simba wameondoshwa katika hatua ya robo fainali. Bila kusahau kwa upande mwingine michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup Simba wameweza kuondoshwa na Mashujaa. Bila kusahau kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba katika mechi za ligi kuu ya NBC tunaona Simba wanashindwa kufanya vizuri, na tunaona kwa upande mwingine kwa sasa huenda ubingwa ukaangukia kwa watani zao ambao ni Yanga Sports Club kwa mara ya tatu mfululizo. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha mara baada ya kushindwa kufanya vizuri ameweza kuaga viongozi wa klabu ya soka ya Simba na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kwamba mechi ambayo Simba waliweza kucheza dhidi ya Azam ukiwa ni mchezo wa fainali wa kombe la Muungano, basi ilikuwa ni mechi yake ya mwisho kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sababu za Benchikha kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni kwamba kocha huyu hafurahishwi na quality ya wachezaji ukilinganisha malengo ya Simba ni kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia quality ya wachezaji alionao, basi kwa upande mwingine wasingeweza kufanya vizuri kimataifa. Kocha huyu, sababu ya pili ni kwamba Simba wana bajeti ndogo. Kwa hiyo dirisha dogo la usajili tunaona kocha huyu alipendekeza majina ya wachezaji wakubwa hapa Afrika, lakini Simba hawakuweza kuwasajili wachezaji hao kwa sababu bajeti ya usajili ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo ni sababu ya pili ambayo kwa upande mwingine imeweza kumuondosha Benchikha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na sababu ya tatu kwa mujibu wa Benchikha mwenyewe ni changamoto ya familia yake, ambapo kwa upande mwingine familia yake imeshindwa kuishi katika ardhi ya Tanzania. Ukiangalia familia yake wanaongea Kiarabu, na ukiangalia hapa Tanzania lugha ambazo zinatumiwa ni lugha ya Kiingereza sambamba na lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaona mazingira katika ardhi ya Tanzania amekuwa changamoto kwa familia ya Abdelhak Benchikha, licha ya kulipwa zaidi ya milioni 90 kwa mwezi, lakini kocha huyu ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na mechi ijayo ya Simba ambayo watakwenda kucheza dhidi ya Namungo pale Mtwara, basi kocha huyu hataweza kuwa sehemu ya benchi la ufundi, na benchi la ufundi litaongozwa na kocha anaofahamika kwa jina la Selemani Matola kama kocha msaidizi akisaidiana na JUMA MGUNDA, ambapo tunaona JUMA MGUNDA anarejeshwa kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi mpaka msimu huu utakapomalizika. Na taarifa za ndani kabisa ni kwamba JUMA MGUNDA ameweza kufurahia kurejeshwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Yeye mwenyewe anakwambia boli litatembea kweli kweli, kwa sababu anaamini katika uwezo wa wachezaji ambao wapo Simba, basi huenda wakafanya jambo kubwa katika mechi ambazo Simba wamesalia nazo zikiwa ni mechi za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona kuondoka kwa Benchikha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na wasaidizi wake, basi ndipo kuingia kwa kocha JUMA MGUNDA ambaye naye pia amefurahia kufanya kazi tena na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, ambapo Mgunda atakuwa ni kaimu kocha mkuu akisaidiana na Selemani Matola, huku mchakato wa Simba kumtafuta kocha mpya ukifanyika haraka, kwa sababu Simba wanataka kumpata kocha mpya ambaye moja kwa moja atakuja kukaa na wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuweza kuchagua wachezaji ambao watasalia nao msimu mpya na wale wachezaji ambao atataka waondoshwe katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona hii ni habari mbaya kwa Simba kuondoka kwa Benchikha, kwa sababu ni kocha wa makombe ambaye amefanya vizuri barani Afrika. Kocha huyu anatajwa miongoni mwa makocha bora kabisa barani Afrika, lakini ndio hivyo tunaona ameshindwa kufanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kuondoka kwake Mgunda anaingia katika squad ya Simba Sports Club. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za kuondoka Benchikha na kurejea Mgunda, kama una familia wa Simba, hili unaliongelea vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.